Alafu saizi wananiambia hapa mechi hamna. Yaani saizi hapa bro, wewe acha tu. Yaani hela mfuko mmoja mbolea imekwenda. Yaani TFF alijui hilo. Lakini ingekuwa hizi za Malinzi leo hapa, leo angenyang'anya point mtu mzima hapa.
Unashindwa kuongea?
Basi mpaka hapo nimechoka sana.
Eh? Umechoka, pole sana.
Nimeshapoa.
Nini shida mpaka umekuwa mvivu hivi na mnyonge? Ngai kamera, ngai kamera.
Nimechoka tu basi.
Umepokeaje taarifa ya hasa ya TFF baada ya hii mechi kuahirishwa?
Nimesikia yani vibaya sana. Yaani vibaya mno. Ila ndio hivyo, hakuna jinsi tena. Basi kwa sababu wao ndio wamepanga, basi hakuna jinsi mpaka hapo.
Eh bana, umeingia humo ndani, biashara mtueleze nini umeambiwa mpaka umeweza kutoka huko ndani? Nani ghafla?
Hapana, mimi ndani sijaingia.
Ngoja ingia.
Ndani sijaingia. Kwa hata tiketi sijakata kwa kweli. Yaani najisikia uvivu, yani hata tiketi sijakata kwa sababu basi nimetoka Morogoro, basi nitaenda ndio mida hii najiandaa niondoke Morogoro.
Unaonekana umechoka sana.
Nimechoka mno. Na Ramadhani yetu hii ndio hivi.
Ina maana Yanga imekuzeesha, inakuchosha hivyo?
Si Yanga, ila ni wenzetu ndio wametuchosha sisi.
Kivipi?
Wametuchosha si kama hivyo, nasikia tetesi ndio hivyo.
Sijasikia mimi.
Si niongee jamaa. Nakuomba bwana kilo niache. Nakuomba kwa hiyo.
Ya, nataka nifahamu ukweli, nikuache kwa sababu gani?
Nimechoka tu basi. Yaani hata jinsi.
Eh bana, vipi?
Kwani sakata hili iliyotokea ambao wanazungumzia wao wamezuiliwa, kwani kule Pamba haijawahi kutokea hili sakata?
Hela imekata. Alafu saizi wananiambia hapa mechi hamna. Yaani saizi hapa bro, wewe acha tu. Yaani hela mfuko mmoja mbolea imekwenda. Yaani TFF alijui hilo. Lakini ingekuwa hizi za Malinzi leo hapa, leo angenyang'anya point mtu mzima hapa. Leo ingekuwa enzi za Rodiga Chilatenga, ndugulization. Haya mambo yote kataka Kali Boy. Kali Boy anazingua. Yaani watu tumetoka mbali. La ndugu yangu imapoa blaza, inaumiza mda mbolea huu.
Yangu. Najua inaumiza lakini ndugu yangu.
Mda mbolea wewe laitwa mbeba.
Pole, ndo shirikisho letu la michezo Tanzania.
Sasa mimi naudije Songea? Naudije Songea mimi, naudije Songea?
Pole.
Mechi hakuna.
Tutajua tufanyeje.
Nimetoka mbali huko.
Tutajua.
Nimekesha njiani. Saizi macho anauma. Saizi mimi familia yangu nimeacha kwa mke wangu anauma. Nimekuja kuifuata Young Africans.
Pole ndugu yangu.
Afu leo naambiwa mechi hamna.
Kama break.
Tunafanyeje? Mimi nimekata tiketi ya uwanjani VIP B 30,000.
Najua ndugu yangu umekata, najua umekata.
Nauli ya kutoka Songea mpaka Dar es Salaam shilingi ngapi? Afu leo unaniambia mechi imeahirishwa. Kwa kigezo kipi? Why? Mbona ingekuwa Dodoma Jiji hapa saizi Pamba ananyang'anywa point. Lakini Kolo tu hai. Kwa nini Kolo? Timu ina nabii na wakimbiaje wale wachunge wale waumini? Timu ina nabii wanatukimbia sisi Young Africans.
Eti pole ndugu yangu, pole.
Leo tungemnyosha nabii hapa. Yaani angekoma. Wanamkimbia Israeli Mwenda. Poa. Mechi waipangie tarehe, si tutakuja. Na mimi ndo leo mpeka mzee Mpili Nyasa, na leo nilileta madude. Achana na wale Simba jana ameleta hapa kama timu ya Kongo magari 15 anataka kufanya mazoezi. Eti hadi mbuzi wanataka kafuturu uwanjani. Mbuzi wakafuturu uwanjani. Baba, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sijui wenzangu Simba. Sijui wenzangu Simba walikuwa wanataka kufanya nini ndani ya uwanja. Ndugu yangu Ema, inauma.
Niambie ndugu yangu. Inauma najua hilo, lakini pole ndugu yangu.
Kesho mimi narudi Songea, lakini siku sitaisahau.
Najua ndugu yangu, hii ni historia tunaweka katika maisha yetu.
Sitaisahau kaka siku hii milele.
Tumeona ulikuwa unaongea na simu hapo. Nani ulikuwa unampigia simu?
Blaza yangu ananipigia kutoka Tunduru mkoa wa Ruvuma. Ananiuliza mdogo wangu ulifika salama? Mwambia nimefika leo saa 1. Nimefika leo Dar es Salaam.
Na mimi ndo nimempokea hapa. Kafika saa 1 leo, nimempokea mimi.
Unaona? Ema huyu mkali mwenzangu wa VIPB.
Nikamwambia ndugu yangu njoo tutaangalia mpira vizuri, lakini imesusia kama break news kwamba leo mechi imeahirishwa, hamna mechi.
Yes. Naam.
Umeona? Swali letu tumeuliza shida ni nini, wanasema Simba hataki kuingiza timu uwanjani. Kisa tumewazuia jana kuingia na basi lao wamebeba mbuzi. Sasa tunajiuliza huu ni uwanja, ni sehemu ya kuchungia mbuzi au ni sehemu ya mazoezi ya kuchezea mpira?
Wakulishia mbuzi humu. Wa Masai humu. Itakuwa la Masai loleta siku ya Simba Day.
Hii itakuwa shamba la Masai hili. Hilo sio nani tena, sio hatuchezi mpira tena sisi hapa.
We, mtangazaji, hivyo wale watu wa ndani nani atawaambia kama mule mechi imeahirishwa?
Kuna watu wametumia pesa zao hapa.
Unajua kuna wazazi wanasomesha watoto wao mbali. Akifariki yani mzazi anategemea kwamba yule mtoto ndo ataniokoa. Haya, watoto wako ndani mule, wote wanaenda kumwambia nani kwamba wewe hamna mechi, tokeni rudini. Mimi hapa saizi najiuliza hapa narudije nyumbani?
Una nauli?
Yaani
Nauli ipo, lakini sasa nilichokifuata sijakipata.
nauli ipo, ilikuwa sio bajeti yake sasa.
Mimi nilikuwa nataka game na yale madude niliyobeba hapa hajatumika, yale madude yangu ya nyasi.
Madude gani? Mayapi?
Oh, Hiyo siri yangu mimi na mzee Mpili.
Nataka nijue.
Hiyo ni siri yetu.
Hiyo siri yangu na mimi babu Mpili. Mimi na babu Mpili ndo tunajua tunakwendaga kule mkoa Ruvuma. Tulienda Nyasa mimi na babu.
Vitu vingine sio ya kuweka hadharani.
Amakolo, amakolo, amakolo na waita mara 9, amakolo, amakolo, amakolo.
Lakini wewe jua kama kuna mzigo tumekuja nao.
Leo angeutaka, leo angeupata, leo angeupata, leo angeupata.
Wewe kwa nini umevunja kanuni?
Wangemkoma leo kocha Arteta, Arteta, yule kocha wa Yanga Arteta.
Kanuni nani avunje? Kwani uwanjani anatakiwa ingie wachezaji wanajua?
Kwa nini umevunja?
Kanuni ya mpira anayojua.
Kanuni gani wamekuja kufanya nini ka?
Mimi nimetokea Lindi kuja kushuhudia
Wewe unajua?
Huyu alindi tu ndo maana kumbe
mpira, unaona?
Umekuja na usafiri gani?
Ila nimekuja kanuni nimevunja,
mtu wa chumvi huyu.
Umekuja na usafiri gani?
Mtu wa chumvi.
nimekuja na gari.
Gari gani?
Gari gani?
Icha. Icha kaja nalo Icha.
Umekuja gari gani? Au umekuja gari ya Dangote?
Sio Dangote, nimekuja na basi kwa gharama kwamba nije nimwangalie
Umekuja Dangote?
Basi alitoki Lindi.
mtani. Mtani amevunja kanuni.
Basi alitoki Lindi.
Mechi ilitakiwa timu iingie ifanye mazoezi ya mwisho, mmezuia.
Sasa kama umekuja kufanya nini uwanjani?
Wewe unajua kanuni ya mpira? Wewe unajua kanuni ya mpira?
Sasa nimefika jana mimi.
Wewe kanuni ya mpira unaijua?
Amekuja kufanya nini uwanjani?
Ikoje kanuni ya mpira ikoje? Kanuni ya mpira ikoje?
Wewe unaijua kanuni ya mpira? Wewe unaijua kanuni?
Ametangaziwa toka jana na Simba kwamba mechi haitakuwepo.
Mcheza timu inatakiwa
Yeye amekuja kufanya nini?
Saa ngapi? Saa ngapi matangazo?
Saa 7 usiku. Wewe una simu kubwa.
Saa 7 ya usiku.
Mimi hapa klabu yangu imeniambia wana Yanga njooni Taifa, mechi ipo.
simu yako kubwa tuione. Toa simu yako kubwa tuione.
Sasa Simba ilimwambia toka jana saa 7 wasije uwanjani kwa sababu game
Toa simu kubwa tuione. Toa simu. Mimi hapa.
Na mimi hapa.
hakuna.